Atawasaidia kwa sababu nadhani mwalimu kama mwalimu atakuwa ameona qualities fulani, ameona baadhi ya vitu fulani viko ndani ya Ally Kiba, kwamba naweza nikamtoa hapa alipo nikamsogeza hatua mbili tatu mbele, kwa maana ya kitu tunaita 4S kwenye football. S ya kwanza inasimama for stamina, S ya pili inasimama for speed, S ya tatu inasimama for strength, S ya nne inasimama for sharpness ama flexibility. Je, ili mchezaji asajiliwe ligi kuu, hivyo vitu vyote atakidhi? Umeshaangalia umri wake, mindset yake, aina ya programu ambayo itamtengeneza mchezaji kama Ally Kiba akarudi kwenye form akacheza mechi za ushindani. Je, anaweza? Kama benchi la ufundi wameridhika, ina maana watampa programu ambayo itamfanya akope. Wasiwasi wangu tu ni mmoja, kwamba Ally Kiba ni mwanamuziki mkubwa katika nchi na anadili na fani mbili kwa wakati mmoja ambazo zote zinamhitaji na zinahitaji muda wa kutosha. Music inahitaji muda wa kutosha kwa ajili ya training ama mazoezi na kadhalika, ikiwa ni pamoja na kufanya show za kwanza. Sijui Ally Kiba ana umri gani la kwanza, lakini la pili sijui background yake. Unajua mipira imegawanyika sehemu mbili. Mipira kuna mipira ya kuburudika au mipira ya kuburudika tunaita entertaining football, lakini kuna mipira ya ushindani, competitive football. Sasa kama alikuwa anacheza entertaining football kwa mfano kwenye viwanja kama vya Tabata na kwingineko, kujiburudisha, kujifurahisha, lakini ukizingatia ni msanii, ni mwanamuziki. Wanamuziki partly, moja ya mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ni mazoezi, kwa sababu dancing inahitaji physical activity ya kutosha, very intensive training ili uwe mwanamuziki mzuri uperform na nini, lazima ufanye. Sasa inawezekana anajiweka fit kwa ajili ya kazi yake anayofanya. Kwa hiyo alikuwa train kiwango hicho kikubwa kiasi kwamba anaweza akafit kiwanjani. Sijui alikuwa anaishije kwenye mazingira ya mpira. Kama Coastal Union wamemsajili kwa mapendekezo ya benchi la ufundi Bwana Juma Mgunda na wenzake, nina hakika atawasaidia kwa sababu nadhani mwalimu kama mwalimu.